Kusafiri nje au ndani ya kaunti zilizoathirika pakubwa na homa ya korona imeanza kutekelezwa rasmi katika kaunti za Mombasa, Kilifi na vilevile Kwale. Wakazi katika kaunti hizo wakiwasilisha lalama zao kuhusu amri hiyo iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta. Amri ya Rais Kenyatta imekuwa ikiendelea katika kaunti ya Nairobi na Wakenya wanazidi kuvumbua mbinu za kukwepa vizuizi vya polisi, kama Jeff Kirui anavyotoa maelezo zaidi.
Marufuku ya kusafiri nje au ndani ya kaunti za Kilifi, Kwale na Mombasa yameanza kuzingatiwa baada ya amri ya Rais Uhuru Kenyatta kuharamisha safari kuingia au kutoka kaunti zilizoathiriwa pakubwa na homa ya coronavirus. Kama ilivyoshuhudiwa katika kaunti ya Nairobi ambayo utekelezaji wa amri hiyo ilianza siku ya Jumatatu, barabara kuu kuingia kaunti hizo zitawekwa vizuizi. Katika kaunti ya Mombasa, vizuizi vitakuwa maeneo ya Ngombeni, Bonje, Shanzu na Makirunge.
This movement is in respect of pedestrians, passengers aboard any form of vehicle, motorcycle, bicycle, aircraft or train. Movement is allowed in and out of the designated areas for all cargo carrying vehicles, subject to the following conditions.
Hata hivyo, madereva wa kusafirisha mizigo au vyakula watatakiwa kuwa na stakabadhi ili kubaini haswa kuwa ni wahudumu wa sekta zilizokubaliwa kusafiri.
The vehicle should not have more than 4 persons on board, that is one driver and 3 designated assistants. The medical personnel shall check the temperature of occupants of the vehicle at the given roadblocks.
Wakazi wa pwani hata hivyo wanahofia kuwa amri hiyo itawaathiri pakubwa, kwa msingi kwamba wengine wanaohudumu Mombasa huishi maeneo ndani ya kaunti ya Kilifi.
Ya Nairobi it is okay, but Mombasa, Kilifi and Kwale is not okay because the borders are, we are just on each others. So ukiangalia boda ya Kwale na boda ya Kilifi na Mombasa, wengine wanakaa Kilifi, wengine wanakaa Kwale na wanafanya kazi Mombasa.
Kuna wenye wanalala Mazeras na kila siku wako supposed kuja town. So kama itakuwa road block itakuwa ina affect upande wa kazi, hata daily bread yao.
Madhumuni ya kuharamisha usafiri nje na ndani ya kaunti hizo ilinuia kuzuia watu wasisambaze virusi vya korona kwingineko. Lakini utekelezaji wa amri ya Rais Kenyatta umekumbwa na changamoto katika kaunti ya Nairobi, wasafiri wakivumbua ujanja kwa kushushwa mbali na kizuizi cha polisi, kisha wanatembea kuvuka kizuizi au kuabiri bodaboda zinazojipenyeza vichochoroni kuvuka upande wa pili, na pindi wanapovuka wanaabiri magari kuelekea wanakoenda. Taswira iliyokuwa wazi katika vizuizi kadhaa ikiwemo hii hapa eneo la Isinya. Jeff Kirui, KTN News.